Uwanja ni Azam Complex Chamazi. Ulimwengu wote wa soka uko tayari. Unazungumzia Azam Football Club dhidi ya Mtibwa Sugar, wanatamtam kutoka Morogoro, Tanzania. Hao ni makapteni wa timu zote mbili. Kama napata tabu Agreni kwa Azam na Isa Rashid kwa upande wa Mtibwa Sugar ambao wana George Chicken Lwandamina, kocha mkuu wa Azam FC. Wakati Mtibwa Sugar mechi ya mwisho walicheza Machi 7, 2021 wakikandamizwa mabao 2-0 dhidi ya Gwambina Football Club, akijiunga akitokea Namungo Football Club ambao hivi sasa iko chini ya Hemed Suleiman Ali Morocco. Walishinda 3-0 3-0 dhidi ya EF Sports Club, bao ya Idi Selemani Ali Idi Naldo. Mwamuzi wa mpambano ni Abdallah Mwinyi Mkuu kutoka Singida. Line 1 ni Charles Simon kutoka Dodoma. Golikipa nambari 1, nambari A, nambari 1 wa Azam Football Club, na huyu ni Abu Twalib Msheri. Na vinara ni Yanga, michezo 23, alama nafasi angalau ya 16 na 17, tofauti ni alama 3 tu. Abdallah Mwinyi Mkuu anasema Tanzania iko tayari, Chamazi iko tayari. Karibu sana katika mchezo wa VPL. Mtibwa akianza, mambo yatakuwaje katika timu zote mbili? Huu ni mchezo wa VPL. Anakata umeme ule sasa, anawekea katika nafasi Prince Mpumelelo Dube, nafasi Mudathiri yake amechelewa. Hamza alifunika mkwaju penalty. Prince Dube aliweka pasi la ice cream. Oh, amecheza mpira, amecheza mguu ule. Wakati kwa kucheza Mudathiri yake ya Isa Rashid akamng'ata, akamlima, akammenya mguu ule. Mwamuzi akasema weka mkwaju penalty. Isa yuko chini. Prince Dube dhidi ya Abu Talib Msheri. Tazama hii, Prince Mpumelelo Dube, fantastic score. Oh, Prince Mpumelelo Dube, smiling killer. Tazame sura yake na tabasamu tu kama hajafanya kitu. Huu ni striker viwango kweli kweli. Anamchambua goalkeeper Abu Twalib Msheri na mashabiki wa Azam Football Club wanasema saluti kwako brother, ulitoka Zimbabwe kuja kufanya kazi hapa. Kila mtu anashangaa, mwenye kuna kichwa anashangaa, na hii ndio tukio lenyewe. Mudathiri akataka kupiga Prince Mpumelelo Dube, Abu Twalib Msheri ameuawa huku anatabasamu tu na anamwambia brother, huwezi ukafanya chochote. Sasa amelevo katika wafungaji watatu wa juu. Wow, good play. Wanakataa vizuri kabisa Mtibwa. Kumbuka John Bocco, Meddie Kagere wote na mabao 9 sasa. Prince Dube naye 9 katika nafasi ya offside. Isa Rashid yupo katika matibabu sasa. Kevin Sabato Kongwe, mashabiki wa Azam Football Club wakiwa katika raha, inamiminwa ndani nje kwa jaribio zuri sana. Daniel Amo ameshaanza haraka haraka, anakiwa tena Isa Rashid weka cross ndani, Matias Chigonya, Ayub Bryson weka pasi kapeti tam, marhaba marhaba. Wadada naye anapenyeza pasi ile, George Makanga, Baraka Gamba, Majogoro anamwekea Hassan Kesi Ramadhan. Hassan Kesi weka cross ndani kumtafuta katika njia. Oh, cheza goalkeeper Matias Chigonya. Hata Jafari Kibaya hawana furaha wachezaji wa Mtibwa Sugar dhidi ya mwamuzi. Hebu tazama katika engo hii anacholalama kwamba alizuiliwa na Agre Morris. Tazama hii, Agre alimwekea Yusuf Makarani, Ali Bodanza anawekea pembeni sasa. George Makanga katika nafasi, Chigonya Matias, golie wa Azam FC Matias Chigonya.
Alikwenda alipira ule juu ya mgongo wa Kevin akaukosa, kaenda chini, yupo chini anagangwa goalkeeper Matias Chigonya, wakati mashabiki wa Azam Football Club usitikishike, sindano itakatika. Mashallah, mashallah, Mrembwenda akiwa yuko hapa, kisha dunia ionekane tam tam kolea. Oh, Mtibwa Sugar wako katika umiliki sasa. George William Makanga anachambua tu huo, lakini anakataliwa. Mwamuzi anasema ni fair challenge. Football, football. Matias Chigonya bado hayuko sawa, wakati goalkeeper wa akiba wa Azam FC Wilbo Maseke Changarawe kama labda Matias Chigonya, na tukio hili limempa wakati mgumu Matias Chigonya. Alikwenda aliangukia bega na akipashapasha kule chini ya Abubakar Idi, kocha wa magolkipa. Anaingia Wilbo Maseke Changarawe, goalkeeper nambari 2. Isa Rashid weka mpira mmoja mzuri ndani, anakutana naye semi volley. Jafari Salim Kibaya, mpira umekwenda nje. Ali Yusuf Makarani, Prince Dube anatry vizuri. Prince Dube weka cross ndani huku, bado Mtibwa anajipanga sasa. Ali Yusuf Makarani amesukumwa foul, anaonyeshwa kadi ya njano. Mudathiri yake anapenyeza pasi msuso ile, Idi Selemani Dinato, offside kwa mujibu Butwale. Makarani amesukumwa na Prince Dube, alimsukuma. Mwamuzi amepiga firimbi, Prince Dube akacheza mpira, mwamuzi anamuonesha kadi ya njano. Mudathiri yake anamwekea Prince Dube. Abu Twalib Msheri, good control, footwork nzuri katika mguu wake. Gamba Makarani, Kevin Sabato Kongwe, Ali Yusuf Makarani anamwekea sasa Kevin, weka cross ndani huku Kibaya acheza nyepesi sana. Wilbol Maseke Changarawe wanapambana tena. Prince Mpumelele Dube, kuna space ya wazi kule. Oh, wow, wow. Ijinado Baraka Gamba, Makarani, Kes Luseke, pasi ndefu ameinasa Isa Rashid, nice control, weka cross ndani huku, anapiga acrobatic kick, bado Ali Yusufu Makarani jaribu kumtafuta katika nafasi Jafar, bado ekaeka, mpira umekwenda nje ya lango. Aliingilia mchezo vizuri, akaudokoa doko, mpira ukaenda nje ya lango. George Makanga piga baiskeli ile, anamwekea pasi tamu kweli kweli. Kevin Sabato Kongwe, Kongwe anajaribu kuichopu ndani kule, Jafari Kibaya. Bafiri sasa ni Prince Mpumelele Dube, Prince Dube, corner kick. Mtoto wa nyumbani Yahya Zaid. Dakika 45 kipindi cha kwanza zimekamilika. Azam FC dhidi 1-0 down kwa vijana wa Mtibwa Sugar. Kipindi cha pili kimeanza hapa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Makarani analazimisha ile katika nafasi, Bakao inagonga posti ile.
Jafari Salum Kibaya yuko chini. Hassan Kessy imekwenda kuhit post ama mwamba ule, wanavutana hapa. Baraka Gamba alipokea, tazama shuti lile, Wilbol Maseka dive, ilikuwa mwana ukome na akakubali. Post imemsaidia ama mwamba ule, pasi ile ya kulazimisha ni Yahya Zaid inagonga crossbar ama mtambao wa panya, inamiminwa ndani katika nafasi. Wachezaji wa Mtibwa hawana furaha na mwamuzi. Yahya Zaid weka kona tama Butu Mshela na uficha. Hassan Kessy Ramadhan weka ndani kule, Changarawe Wilbol Maseke. Ni foul kuelekezwa Azam Football Club. Washanza haraka George Makanga, Mtibwa Sugar sasa wakistruggle kutafuta bao la kusawazisha. Hassan Kessy Ramadhan weka cross imekwenda nje. Akre Morris ni foul, bila shaka ameshachukua uamuzi, anaonyeshwa kadi ya njano. Captain aliweka mguu ule, ni mchezo hatari amecheza, dangerous play. Maridadi bwana mkubwa akipata raha kuja na kufurahi, jaribu kuweka ndani huko katika nafasi, Prince Mpumelelo, Rifat Hamisi Msuya off target, Ali Yusufu Makarani, Hassan Kessy Ramazan cross, cheza goalkeeper George Makanga, George weka cross ya chini chini, kona, goal kick, dakika 20 takriban. Makarani, Ali Yusuf anaokea pembeni sasa kwa George Makanga. George kwa upande wa Mtibwa, Idinaldo. Idinaldo bado anajaribu kuingia ndani. Idinaldo weka cross, anarusha mwenyewe. Rifat Hamisi Msuya ameenda katika njia ngumu, yupo chini mchezaji wa Azam FC. Brian mpira ulimpiga George Makanga, mpira upo pale, Wilbol Maseke katika njia ya Mudathiri Yahya Abbas. Mudathiri weka pembeni sasa, Ayubu Lianga anaweka cross ndani. Oh, Abu Nevatigere weka ndani kwa Prince. Oh, lingine tena nakataliwa, bado ni eka eka. Idinaldo anajaza ndani huku. No. Tobias Kifaru Liga la Mwike, ofisa habari wa Mtibwa Sugar, ofisa mtendaji mkuu wa Azam FC, lakini pia moja kati ya walezi wa Azam FC. Idinaldo Isa Rashid. Dakika 4 zimesalia, Azam 1 Mtibwa 0. Mwamuzi anasema twende, acha tuone kama wataweza kutengeneza nafasi. Mudathiri Yahya Abbas amwekea Prince Dube mara tatu, namwita tena Prince Mpumelelo Dube. Epo Thabit Chumwi Zakaria anasema asante brother. Kesa ameinama tu, Pasi ilipotokea Mudathir Yahya akamwekea Prince Mpumelelo Dube, akawaongezea hati chafu Mtibwa Sugar kama CAG, akakagua na kupiga hesabu kuu za kishambuliaji, akaambia mimi nawapa hati chafu. Second score kwake. Nado bado anapambana, Mudathir amwekea Idi Nado, Idi Nado cheza Abu Twalib Mshery, mwamuzi asema twende pale. Ni Vati Gerecha, tuone hii ni Vati Gerecha gonga mtambao wa panya fanalek. Isa Rashid, Jafari Kibaya, Jafari Kibaya cheza Wilbur Maseke, Rifat Msuya, Isa Rashid, Isa Rashid atapenyeza kule, ni kona, faida kwa Mtibwa Sugar. Ismail Azizi Kada, Azizi bado, Aziz cheza goalkeeper Abu Twalib Mshery, heka heka kweli kweli. Awabi Salum Juma, mwamuzi asema ni foul. Dakika 90 zimemalizika, Azam wanakwenda nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Maana takwimu hizo katika dakika 90, hakuna la ziada kutoka hapa. Mimi ni Baraka Mpenja. Azam Football Club 2 Mtibwa Sugar 0. Hero ni Prince Mpumelelo Dube. Assalamu alaikum, amani iwe nanyi popote pale mlipo, na hii ni Azam TV na hii ni VPL. Bye bye.